Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Yes, baada ya mbilinge mbilinge nyingi za hapa na pale, Albadiri ikitangazwa kwa siku 7 takriban wiki moja, hatimaye imefanyika jana tarehe 22 mwezi wa 12 2025, Albadiri ile ikakamilika, lakini mapya yaliibuka mengi, wengine wakisema kwamba Albadiri ile ilikuwa sio halali, wengine wakasema haikupaswa kufanyika. Tumekutana na mtaalamu hapa, yeye atatuambia nini kilichojiri, taharuki iliyotokea inawezaje kusolviwa. Mambo vipi brother?
Salama ndugu yangu, vipi hali?
Salama, sijui.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani Albadiri ya Simba umeiona au uliisikia?
Ya, nilisikia lakini pia nilipata nafasi ya kutumiwa baadhi ya clip nikawa nimeona. Mimi ni Sheikh Sharifu, lakini ukiachilia mbali Sheikh Sharifu, mimi pia ni mganga wa Yanga. Na sio mganga wa Yanga tu, ni mganga mkuu. Maana yake nina ujuzi juu ya Albadiri, lakini pia ningependa kuambia wana Simba kwamba Albadiri ambao walioifanya ile, kabla ya kufanya ni vyema wangeniona mimi nikawapigia Albadiri moja mujarabu. Na mimi Albadiri yangu mimi inakuwa si ya wiki nzima. Mimi Albadiri napiga siku ya kwanza, siku ya pili majibu mnayaona. Na nikuhakikishieni katika hili, kuna aya Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ani ala jabal la ra'aytahu khashian mutasaddiqan min khashyati Allah wa tilka al-amthara nadribuha linasi la'allahum yatafakkarun. Lau kama Qur'ani hii, Mwenyezi Mungu anasema kabisa, lau kama Qur'ani hii angeshusha katika majabari au katika milima mikubwa, basi ungeona la ra'aitahu khashian mutasaddiqan min khashyati Allah, ungeona milima pamoja na majabari inapasuka vipande kwa vipande kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Sasa tafakari, mimi natumia aya kama hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema kabisa kwamba kama Qur'ani hii ingeshushwa kwenye milima ingepasuka vipande kwa vipande. Mimi natumia Qur'ani hii katika hiyo Albadiri. Hivi unadhani hiyo Albadiri itashindwa kujibiwa? Tafakari tu ukubwa wa hii aya moja tu. Mimi niseme jamani, hii aya tunaipiga mara 233, tunaigawanya kwa siku 7, alafu uone majibu yake. Ni leo tutapiga leo, kesho majibu mnayaona, kazi kusha. Yale mambo sio Albadiri siku 3 siku 2, kwangu mimi Sheikh Sharifu au mambo sina. Mimi ni bora Simba wangenifuata mapema, wakanambia bwana Sheikh Sharifu, sisi tunahitaji tupigie Albadiri, vipi? Una utaratibu gani? Mimi nisingewapigia hela nyingi. Ningewaambia bwana, changeni milioni 10 mniletee hapa, napiga Albadiri leo, kesho majibu mnayaona.
Jamii mingi tumeona wakisema kwamba kuna watu walikuja kukuona na ukasema kwamba kwenye Albadiri waliosoma, umeangalia kwenye picha zilizotumwa na clip zilizotumwa, wanasema kuna vitu ambavyo wao wamekosea, ina maana hiyo Albadiri haitafanya kazi. Ni ya kweli?
Ndio, Albadiri ambayo iliyosomwa ni kuhakikishieni ndugu zangu haiwezi kufanya kazi. Mimi nimewambia kitu kimoja kwamba ili Albadiri iweze kushika ilibidi wanione mimi Sheikh Sharifu na mganga mkuu, kwa sababu na uzoefu wa kutosha katika mambo haya, lakini pia nishakuwa mganga ambaye ndo kazi zangu kupiga Albadiri. Na nikuhakikishieni mimi nisingetumia muda mrefu sana kupata majibu ya Albadiri. Ingekuwa ni siku moja, Albadiri inasomwa leo, kesho majibu tunayaona. Kuna aya moja tu ningetumia ambayo Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashan mutasaddiqan min khashyati Allah wa tilka al-amthar nadribuha linasi la'allahum yatafakkarun. Hii aya ukiisoma Mwenyezi Mungu anasema laiti kama Qur'ani hii tungeshusha katika milima na majabari, basi ungeona milima inapasuka vipande kwa vipande kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Mtafakari ukubwa wa aya hii. Alafu mimi Sheikh Sharifu nakaa chini pamoja na vijana wangu tunasoma Albadiri. Hivi unadhani Albadiri hiyo haitajibiwa siku hiyo hiyo? Lazima ijibiwe, kwa sababu mimi Sheikh Sharifu sina dhambi. Mimi niko swafi kabisa, sina wasiwasi, sifanyi maasi, sifanyi zinaa, niko swafi kabisa, nikiomba dua yangu inajibiwa.
Sheikh, unasema kwamba wakitaka ijibiwe dua yao ambayo tayari imeshakwisha kuharibika, wafanye nini ili waweze kutimiza lengo lao?
Wanabidi wakae chini, wajipange, wasinitafutie hela nyingi sana, kwa sababu ni jambo la kusaidiana. Na ukiangalia mimi tayari sasa hivi nipo katika familia kidogo ya Simba Simba na nini, wanitafutie shilingi milioni 10 tu. Mimi nitakaa chini na vijana wangu, tutapiga Albadiri siku moja, kesho majibu mnayaona siku hiyo hiyo. Kuna dua moja naweza nikaipiga, hiyo dua ni hatari sana, inasema falamma raaita kathira min tulubi ilmi fi zamanina yajiduna illa liilmi wala yasuluna wa min manafi wa thamati yurhamuna swala lillahi ala nuri alladhi dhuhara. Hiyo dua na kuhakikishia ndugu mwandishi, ikipigwa hapo muda huo huo, yani dua inapigwa muda huo huo, mtu ambaye anadhamiriwa kinamkuta jambo. Ni nyinyi ni wao waseme kwamba mtu ambaye anadhamiriwa anatakiwa afanywe jambo gani. Hiyo dua ikipigwa hapo hapo mnamuona.
Lakini shehe, kumeonekana Dua hiyo ambayo imepangwa na mashabiki wa Simba Sports Club ilionekana ikipingwa na watu wengine na wengine wakikubali dua hiyo. Wengine wakisema kwamba ni wachezaji tu hawajitumi, ila wengine wanasema bana, kila mpira tukipiga ndani ya Benjamin William Mkapa unagonga mwamba na kurudi, huenda kuna mkono wa mtu. Lakini pia wengi wameenda mbali na kusema kwamba kujihusisha kwamba jasusi wa Ally Kamwe ni kweli anafanya vitu. Je, ambao hawana imani, wewe kama shehe unawaambia je, kuna kitu nyuma ya hii au ni kweli tu ni wachezaji wenyewe hawajitumi?
Hiyo sio kweli. Ukiangalia mimi nimekuwa nikifuatilia Simba kwa hivi karibuni, unaona kabisa wachezaji wa Simba hawako sawa sawa kiutimamu. Ukiangalia Elie Mpanzu amekuwa na performance ambayo sio kawaida yake. Jean Charles Ahoua mechi mbili tunaoipo na goli anapiga pembeni. Morris Abraham tumeona mechi iliyopita anapiga pembeni. Unaona kabisa kwamba hawa kuna namna wanachezewa. Na ndio maana nakwambia kwamba kuna kila sababu ya Simba kunitafuta wanipe shilingi milioni 10 niweze kuwapigia Albadiri mujarabu. Albadiri inapigwa leo, kesho majibu yanaonekana.
Oh, shehe, hiyo milioni 10 labda ungetaka iletwe cash au itumwe au ifanyaje ili uweze kuwasaidia Simba Sports Club?
Wao ilibidi kwanza wanitafute ili kusudi kuna baadhi ya vifaa, kwa sababu ninahitaji nipate sahani ambayo hilo sahani wakati tunapiga Albadiri kunakuwa kuna mmoja ambao wao watamwamini au wawili watakaoamini kutoka upande wao, watakuwa wako pale wanatazama lile sahani. Kwa hiyo huyo mtu ambao wanamkusudia wanamuona pale kwenye sahani, kama ni mmoja au zaidi wanaona pale pale kwenye sahani. Sharti ya sahani lile lazima liwe jeupe, kupatikane nini wanaita zafarani nyekundu. Kuna vitu ambavyo mimi nitavichora pale kwenye ile sahani, then itapigwa albadili ya kutosha na kila kitu kitaonekana pale. Kama kuna mchezaji yoyote amefanywa vitu vya ovyo ovyo ataonekana pale kwenye sahani.
Lakini shehe, umesema watu ambao watawaamini watakuwa pale na wewe, lakini wengi wana Simba wanasema kwamba wao kwa wao wenyewe hawaaminiani. Wewe utajuaje kwamba huyu sasa ni mtu sahihi, huyu sio mtu sahihi?
Uzuri wa bahati, mimi wakati nafanya albadili pale, kama unajua wewe sio miongoni mwa watu sahihi, ile dua pia pale pale wewe itakuhusu. Kwa maana yake pale wale ambao watakuwa kuwepo pale watakuwa ni watu sahihi peke yao. Kama unajua kwamba wewe hauna imani kabisa na Simba, uipendi Simba, ile kupata ile dua itakushughulikia pale pale.
Shehe, kwa kumalizia, ningependa ungetaja labda namba yako ili wana Simba ambao wanaona hii kweli itatusaidia wakutafute.
Ya, wana Simba mnichangie shilingi milioni 10 ili niweze kupiga Albadiri mujarabu. Albadiri yangu mimi ni siku moja tu, inapigwa leo, kesho majibu yanaonekana. Kama nilivyowaambia, nitapiga dua moja hatari sana. Hiyo dua inasoma falamma raaita kathira min tulubi lilmi fi zamanina yajiduna illa lilmi wala yasuluna wa min manafi wa thamati yu'amuna suala ilahi ala nuri alladhi dhuhara. Hiyo nitapiga dua, nitakura na vijana wangu wa dua, na kuhakikishia ndugu zangu, siku moja tu nitawaiteni vijana, nitawaita watu wawili ambao watatoka upande wa Simba waje waone maadui zao, waje wamuone huyo jasusi wa Ally Kamwe. Lakini pia wachezaji wote wa Simba tutawaangalia pale kwenye sahani. Kama kuna mchezaji wote wa Simba ameandamwa na uchawi na nini, mtaona pale sababu ni nini inachomsibu mpaka asifunge au asione goli. Namba zangu za simu 0615263800. Narudia tena namba zangu za simu 0615263800. Dua yangu mimi ni mujarabu. Albadili nikipiga leo, kesho majibu mnayaona na maadui zenu mnaona kwenye sahani muda huo huo bila ubishi.
Shukrani sana.
Asante sana.